Okay, yes, katika habari zilizotufikia hivi moja kwa moja, katika habari za hivi moja kwa moja za hivi punde kabisa, tunaanza na kule mkoani Geita. Mkoani Geita tunapata hii taarifa, tunakufungulia kurasa kabisa na hii taarifa ya mke afia kwenye gesti ya mumewe. Katika hali isitokuwa ya kawaida, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Naomi, mkazi wa mji mdogo wa Katoro wilayani Geita, amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya manila ndani ya choo cha nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Mwananzoka inayomilikiwa na mumewe Siki Mwananzoka. Tukio hilo linadaiwa kutokea Alhamisi Februari tarehe 3 mwaka 2022 majira ya saa 12 jioni baada ya marehemu akiwa na mtoto mchanga wa miezi 4 kumkabidhi mtoto huyo kwa mhudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni, na baada ya masaa 4 aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kukutwa akiwa amejining'iniza kwa kamba iliyodaiwa kufungwa juu ya dari la chooni. Naye waziri wa afya huyo ni Ummy Mwalimu asema acheni woga, jitokezeni kupima tezi dume. Waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema wagonjwa wa saratani ni 4,260,000 hubainika kwa mwaka na 208,610 ambao ni sawa na asilimia 68 hufariki dunia kwa ugonjwa huo. Hivyo Tanzania imekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani kwa miaka 10 iliyopita kutokana na mtindo wa maisha. Saratani zinazoongoza ni tezi dume kwa wanaume na saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Hivyo waziri ametoa wito kwa wanaume kuacha woga na kwenda kupima saratani ya tezi dume, akisema kuna kipimo kipya tofauti na kile kinachojulikana. Pia wanawake wametakiwa kujitokeza kupima saratani ya mlango wa kizazi na matiti. Ni taarifa kutoka kule Wizara ya Afya. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu asema wanaume acheni woga, jitokezeni kupima tezi dume. Naye Rais Samia Suluhu Hassan amesema na amewaweka polisi kikangoni na baada ya mauaji ya Mtwara. Asema kuna mauaji yametokea Mtwara na kwa taarifa zilizopo jeshi ndilo lilofanya mauaji. Kwa maana hiyo taarifa niliyonayo ni kwamba jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lenyewe hilo hilo lijichunguze lenyewe. Katika kumnukuu asema, nimemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aende kamati nyingine, aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ni misingi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tutasubiri taarifa ya kamati huru itakayoundwa na waziri mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi, tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua ambayo ni mwafaka na inayostahiki. Naye spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania huyo ni Dr. Tulia Ackson amewasili jijini Mwanza ambako ataelekea mkoani Mara kwenye maadhimisho ya kitaifa ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ya CCM. Nacho kirusi kipya cha HIV kimegundulika huko Uholanzi, ambapo wataalamu wanasema ni hatari zaidi kuliko kirusi kilichozoeleka siku zote, kwani kirusi hiki kipya kinamshambulia mtu kwa haraka mara mbili zaidi ya kirusi cha siku zote. Kirusi hiki kipya kilichopewa jina la VB Variant tayari kimewapata watu 109 na wengi wao wakiwa ni kutoka Uholanzi, na inaeleweka kwamba kinaharibu na kushambulia kinga ya mwili mara mbili ya kirusi kilichozoeleka, na hadi sasa hakijapata dawa yake wala chanjo ya kupambana nacho. Hayo mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania au ni TMA yatoa taarifa ya kimbunga Batsirai. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa taarifa ya uwepo wa kimbunga Batsirai katika maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. TMA imesema kimbunga hicho tangu kilipojitokeza katika bahari ya Hindi Januari 27 mwaka 2022 na kwa sasa kimesogea katika maeneo ya kisiwa cha Madagascar. Kwa taarifa iliyotolewa leo na mamlaka hiyo imesema uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kutokuwepo kwa uwezekano wa kimbunga hicho cha Batsirai kufikia katika pwani ya Tanzania. Imeeleza kuwa uwepo wa kimbunga hicho baharini unatarajiwa kuathiri mifumo ya hali ya hewa kwa baadhi ya maeneo hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha ongezeko la mvua, vipindi vya upepo mkali unaofika na kuzidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa baharini yanayozidi mita 2 kwa hasa kwa maeneo ya ukanda wa pwani. Njombe. Mganga aua wateja wake. Watu wawili, huyo ni Suzana Mtitu mwenye umri wa miaka 38 na Kasim Kitamkanga mwenye umri wa miaka 35, wakazi wa Makambako mkoani Njombe, wamekutwa wamefariki katika msitu wa Tanwat uliopo Njombe, huku uchunguzi ukibainisha kuwa wameuawa na mganga wa jadi baada ya watu hao waliokuwa wateja wake kugundua dawa za kuwa matajiri walizopewa hazijafanya kazi. RPC wa Njombe Hamis Isa amesema jeshi la polisi linamshikilia mganga huyo wa kienyeji Joseph Mgunda mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Sovi kata ya Mtwango wilayani Njombe kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Watu wengi wanafanya biashara, huyo mganga anawaambia ukipeleka hela anaziombea alau baadaye zinaongezeka. Sintofahamu iliyotokea kwa hawa watu wawili, walipewa dawa tayari, lakini wakaona matokeo hayaleti mafanikio, wakaenda kumuuliza mganga, mbona umetupa dawa ambayo haisaidii? Mganga huyo alishikwa na hofu na kushauriwa na ndugu zake kutekeleza mauaji hayo. Ndugu zake wakamwambia, ukitaka usipate shida waue hawa watu. Na kweli watu watatu na yeye mwenyewe mganga akiwa ni wanne wakatekeleza mauaji. Mwanaume alikatwa mapanga sehemu za shavuni upande wa kulia na kushoto na kichwani, na pia kupigwa rungu na kudondoka, na mwanamke alipigwa rungu moja tu na kudondoka chini. Kamanda Isaki amesema watu wengine wanaoshikiliwa kwa tuhuma za mauaji hayo ni Andrew Vahuruka, Gadi Mwanzalila mwenye umri wa miaka 36 na Kevin Kiringe mwenye umri wa miaka 29. Kamanda Isaac ametoa wito kwa wananchi kutafuta pesa kwa juhudi za kufanya kazi na sio kutafuta utajiri kwa waganga, kwa kuwa hakuna utajiri unaoletwa na waganga. Na tukielekea katika michezo na burudani, jicho letu leo linakwenda katika klabu ile ya Simba Sports Club. Huyo ni Bernard Morrison, mzee wa kuwakela, asimamishwa Simba. Klabu ya Simba imemsimamisha winga Mghana, huyo ni Bernard Morrison kwa utovu wa nidhamu. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba zinaeleza winga huyo amesimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.